Kuwahimiza, kuwaomba umma wa Tanzania uendelee kushiriki kwa hali na mali kuunga mkono kampeni za wagombea wetu wa udiwani, ubunge, urais katika maeneo yote nchini katika hiki kipindi ambacho tumeanza tena ngwe mwingine ya kampeni baada ya mgombea wetu wa urais kuwa amezuiwa kampeni kwa sababu ambazo hazikuwa na msingi wote. Kwa ndugu wanahabari, haya ndio ambayo niliwaita kuzungumza na nyinyi siku ya leo. Jambo kubwa mosi ni kuitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi itangaze ni kampuni gani iliyopewa tenda zabuni ya kuchapisha karatasi za kura, kuna usalama kiasi gani katika uchapishaji huo wa karatasi za kura, kwa kuzingatia kwamba awali ilisemwa kampuni iliyoteuliwa ni kampuni ya Renform CC ya Afrika ya Kusini. Tume ikaahidi kwamba itathibitisha au kutoa taarifa kuhusu jambo hilo, haikutoa kwa miezi minne. Baada yake sasa tunapata taarifa kwamba kampuni iliyopewa kazi hiyo ni kampuni ya Jamana Printers ambayo baadhi ya wamiliki wake wana mahusiano ya karibu sana na Chama cha Mapinduzi. Sasa haiwezekani mshindani mmoja wa kisiasa kwenye uchaguzi mlango wa nyuma akapewa kazi ya kutengeneza karatasi za kura. Kwa tume ijitokeze iseme ni kampuni ipi ambayo imepewa zabuni na kwa nini kuna usiri juu ya mchakato mzima wa utengenezaji wa karatasi za kupigia kura. Jambo la mwisho ambalo ningependa kutumia fursa hii kusema na lenyewe linahusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni kwamba kwenye kikao hiki cha kamati ya manunuzi na logistics, vyama vya siasa havijaonyeshwa mpaka sasa vitabu vya karatasi za matokeo ya uchaguzi vituoni vitakuwa katika mfumo upi, katika muundo upi. Jambo hili nalo ni muhimu tume ikalisemea na kulitolea kauli, kwa sababu kanuni za uchaguzi zilivyotengenezwa zimetengenezwa zikionyesha kwamba mawakala wa vyama watapewa nakala za fomu za matokeo iwapo fomu zitakuwa za idadi ya kutosha ndani ya kituo. Sasa tunahitaji kuona sampuli ya kitabu chenye karatasi chenye fomu za matokeo vituoni, kwa kuwa vyama vinavyoshiriki uchaguzi idadi yake inajulikana. Uchaguzi wa urais, vyama vinavyoshiriki idadi yake inajulikana. Tunataka vitabu vya fomu za matokeo ambavyo vitakuwa na uhakikisho la kwamba kila wakala ndani ya kituo cha kupigia kura atapewa nakala ya fomu ya matokeo, kwa sababu hili ni eneo ambalo sisi kama chama tumeshasema hatutakubali kwa namna yoyote mawakala wetu wasipewe fomu za matokeo. Sasa ili kudhibiti hilo lisitokee mbele ya safari, tunataka sasa itolewe sampuli ya kitabu chenye fomu za matokeo ili tuwe na uhakika muundo wa kitabu chenyewe kilivyotengenezwa. Kimetengenezwa kwa muundo ambao kila wakala wa kila chama kwenye kila kituo cha kupigia kura atapata nakala ya matokeo.